Wakati wa Kristo Yesu.
Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Sasa na wao wako kwenye mtiririko huo huo. Kwa hiyo kabla babu yako hajafa alishampa mtu kwamba hizi ndio enzi zetu, ndio mila zetu, ndio maisha yetu. Kwa hiyo taratibu zote ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi mzee wetu alianza kutufundisha vitu vya kishetani,
Too much, oh,
kwa kuwa alikuwa anaangalia maisha yake, anaona kabisa kwamba hii hazina napaswa kuiweka ndani yao mapema kabla sijaondolewa. Na mwanao, hazina ulionayo, wokovu ulionao, anza kuwekeza mapema. Kwa hiyo hiyo kamba ikatembea, hiyo kamba inatembea sasa. Wakati babu yako na babu yako anaenzi hizo mila, anazaa watoto, anawarithisha ile kamba, wanaendelea kuenzi tamaduni zile, desturi zile. Unafungwa kwenye maisha yao, unafungwa kwenye roho zile za mizimu. Ndio maana kuna mtu mnamwombea, unasikia kwambia huyu ni wa kwetu. Wa kwenu vipi? Ah, huyu tulishakabidhiwa kutoka viunoni mwa baba yake. Sasa ili huyu mtu achomoke ni lazima akatae yale matambiko kwa imani, kwa nguvu zote na kwa kumaanisha, halafu ajiingize kwenye utaratibu wa kimungu. Sasa mtu anakataa kwa midomo, halafu bado yuko barabarani anavuta bangi. Anakataa mkoba wa uganga, halafu yuko mtaani anasurura. Ndio maana wanakufa. Kwa nini? Huwezi kukataa mizimu ukaishi na una Yesu. Kwa sababu hata walioko makanisani wengine wanasumbuliwa kwa sababu gani? Wamekataa kiujanja ujanja. Akwambia mimi siendaki kwenye matambiko, lakini akipigiwa simu, huu ni mwezi wa 12 au huu ni mwezi wa 6, tuma kiasi kadhaa kwa ajili ya wazee, anatuma. Ah, mchungaji, mimi sienda, lakini umetii agizo alilokupa. Zile taratibu kwamba tunaenda kusafisha makaburi sio dhambi, ila unapoanza kuambiwa waambie hivi na hivi, chukua kitu hichi fulani mwagia pale, hii pombe mwagia, chukua maziwa weka, chukua si ugali wawekee hapo, wazee watakuja wale. Kitendo cha kufanya umejikonekti na ile ibada ya mizimu, ukitoka umetoka na kifungo. Hey, tuko pamoja? Naelewa sasa mifumo hii namna inavyoenda. Kwa shetani, ngazi ya kwanza ya maongozi yake ameweka kwenye ukoo wako, ambako usianze kudiri na madhabahu ya taifa na kati haujajichomoa kwenye ukoo.